6 dhuhuri juu ya alama. Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa za leo mashinani. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tunayo mengi ambayo tumekuandalia, kwa hivyo nipe sikio lako na jicho, tuandamane hadi tamati. Seneta na mtazamaji, taarifa yetu ya kwanza ni kuhusiana na wanafunzi hapa nchini Kenya na masuala ya elimu. Leo ni siku ya mwisho ya kuwasilisha maoni kwa jopo maalum lililobuniwa na serikali kutathmini jinsi shule na vyuo vinavyopaswa kufunguliwa nchini kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona. Tayari chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU vimepinga mapendekezo ya kufunguliwa kwa shule na vyuo, vikisema kwamba hatua hiyo ni hatari kwa usalama na maisha ya wanafunzi milioni 15. Je, maoni ya Wakenya katika barabara za jiji la Nairobi ni yapi? Tunajiunga na mwandishi wetu Emmanuel To atupe mengi zaidi. To, je, Wakenya barabarani Nairobi wanaunga mkono KNUT na UASU ama namna gani?
Katikati mwa mji wa Nairobi ambapo naendelea kupokea maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na jambo hili sugu kabisa la kuhusiana na kurejea ama kutorejea kwa masomo nchini. Kumbuka kwamba imekuwa ni zaidi ya miezi miwili tangu shule ziweze kufungwa nchini tarehe 15 mwezi Machi, na wanafunzi takriban milioni 15 wameweza kusalia manyumbani, wengi wao wakigeuka vifaa butu kwa kukosa elimu. Na siku ya leo niko mitaani, kama ulivyotanguliza mwenzangu, ni kwamba KUPPET, muungano ule wa KUPPET umeweza kukubaliana na shule kuweza kurejea wanafunzi wale walio katika kidato cha 4 na wale ambao wako katika darasa la 8 waweze kurejea kwa masomo, na pia wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini upande ule mwingine KNUT ambayo inaongozwa na Wilson Sossion imeweza kupinga masuala haya kwa sababu ya usalama. Kwa hivyo najiunga na Wakenya hapa mtaani, najiunga na mmoja hapa. Je, shule zifunguliwe ama zisifunguliwe mwenzangu?
Naitwa Eric na napinga mapendekezo ya shule kufunguliwa kwa sababu ya hivi virusi vya korona. Sababu yangu haswa ni moja tu, kwamba afya inafaa iwe kitu cha kwanza cha kutilia maanani. Masomo yanaweza rudiwa, wanafunzi wanaweza rudi shuleni hata mwaka ujao, lakini mwanafunzi anaweza enda pale shuleni apate kuambukizwa virusi, akirudi nyumbani ameambukiza watoto wengine, ameambukiza wazazi. Hivyo basi naona ni vyema zaidi shule zisifunguliwe kwa sasa.
Je, una mwanafunzi ama mtoto ambaye yuko shuleni kwa sasa?
Nina mwanafunzi shuleni kwa sasa na wako nyumbani, na napendekeza waendelee kukaa nyumbani mpaka hivi virusi vipate solution.
Naam, asante sana. Ni mmoja na hapa ambaye atatupia maoni yake. Je, yeye anapinga ama anakubaliana shule kufunguliwa?
Oh, okay, asante sana. Kwa majina naitwa Walter. I disagree with this issue of reopening the school at the moment, because when you look at the current situation, it doesn't guarantee. If you open the school at the moment, it means we are doing mass destruction to our kids, something that I really disagree with the KUPPET on this. Let them consider the health of our children. Life is more important than... Education is also important, but life is more important. Education can wait, but our life, let us give priority to our life. Let us value our children. For those supporting the KUPPET, they're supporting the reopening of the schools, this is what I'll tell them. If you are reopening or supporting the reopening of the school, take your children, go school them wherever you think it's appropriate. But I totally disagree with the reopening of the school at the moment.
Naam, asante sana. Naomba tu karibie hivi. Huyo ni mwingine ambaye anapinga kufunguliwa kwa shule. Tusikize huyu mwingine. Maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Liki Henry. Ninapinga hii kufunguliwa kwa mashule kwa sababu ukiangalia kama wazazi, psychologically they are not prepared for the kids to go to school. For instance, let's take for one class that is holding around 70 kids. How is the school going to manage to separate these kids so that we keep that social distance?
Lakini kuna wale ambao watasema wanafunzi wa darasa la 8 na darasa la form 4 ama form 4 wale waweze kurejea. Huoni kama watapata nafasi ya kuweza kutangamana, ya kuzuia na kuweza kuzuia kutangamana kwa njia moja ama nyingine na kuzuia kusambazwa kwa ugonjwa?
Naam, mtazamaji, maoni zaidi yakitolewa, ila kwa sasa na kutoa Nairobi ni kupeleke moja kwa moja hadi katika eneo la kaunti ya Nakuru ambapo kufuatia taarifa iliyoangaziwa